Karibu tena wapenzi watazamaji, ninawasalimu hamjambo. Good Friday by the way, good morning popote mlipo, karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra, ninahakikisha kwamba ninajitahidi kama upo hapa nchini, hata kana kwamba haupo hapa nchini, uweze kupata yale yote ambayo yanaendelea. Kwa hivyo kile ambacho nakuomba tu ni support yako ya kuweza kupiga subscription, wewe uzidi kuganda nami niendelee kuwapasha. Nimeweza kugundua kwamba matatizo mengi na shida nyingi ambazo tunapitia kama Wakenya, sisi wenyewe ndio tunajitakia. Endapo sisi Wakenya tunaweza tukaamka tukatae haya mateso, tukatae zile shida ambazo tunapitia, trust me, walai hayo mateso yataisha. Nitakueleza jinsi ambavyo yale matatizo ambayo tunapitia tunajiletea sisi wenyewe. Kuna kauli ambayo President Ruto aliweza kutoa kipindi ambapo alikuwa kwenye mkutano na vijana upande wa Kisumu, mkutano ambao unaitwa Town Hall Meeting. William Ruto ameanza ile mikutano ambayo alikuwa anafanya kipindi cha kampeni, anaenda anakaa na mama mboga, vijana wa bodaboda wanamueleza matatizo yao. Na sasa hivi inaonekana kwamba yuko kwenye campaign mood, anaenda na kusanya vijana, anajifanya kwamba anawasikiliza. At the end of the day, akimalizana kutoka huko, zile notes ambazo alikuwa ameandikiwa chini anazipuuza. Kama hizo notes angekuwa anafanyia kazi kipindi cha kampeni, angeenda kama ni Kisii County, anaketi chini na akina mama akina baba, anawasikiliza matatizo. Hizo shida amefanyia kazi kweli? Kipindi ambapo William Ruto alikuwa upande wa Kisumu kwenye mkutano na vijana wa Kisumu, kuna kauli ambayo William Ruto aliweza kutoa. Hiyo kauli imeweza kuwashtua Wakenya, mpaka Wakenya wameweza kusema kwamba hatuna viongozi hapa kabisa, na sisi wenyewe ndio tunajitakia matatizo haya. Na kuomba uweze kumsikiliza kwa makini kile ambacho William Ruto ameweza kusema, then tutasonga mbele.
I made a commitment to the people of Kenya, and I want to look you in the face, that under my administration, I do not want a situation where a Kenyan disappears. There were days when people were found 20, 30 in River Yala here, executed. I want to promise you and promise the people of Kenya that under my administration, there will be no Kenyans in River Yala or any other river or in any other place. If, my good friend Sospeter, and I am here, if there is a family, any family, that their child or their friend or their relative went to a demonstration, whether it is last year or this year, and never came back, I want to know the names, because I will take firm and decisive action. Because as I talk to you today, I don't have a single name of somebody who has been abducted or disappeared. And the Minister for Interior, the PS for Interior is here, Raymond. If Sospeter, kama uko na jina, mtu alienda maandamano, akapotea, hajulikani mahali yuko, tunataka jina yake, familia yake wakuje, patia huyu muungwana hiyo majina. We will deal with that situation. Because Kenyans have a right and freedom of association, right? Within the parameters of the law. And no Kenyan should be subjected to any inhuman treatment because of their political persuasion.
Wapenzi watazamaji, huyo ni Rais William Ruto akizungumza, sio mtu mwingine, akisema kwamba endapo kuna familia ambapo mpendwa wao ama rafiki yao aliweza kuondoka akaenda kwenye maandamano, aidha maandamano ya Azimio ama maandamano ya vijana wa Gen Z, na hakurudi nyumbani, maybe aliweza kuuawa ama aliweza kukuwa abducted, familia hizo zipige kamsa, wamfikishie ripoti ili aweze kuchukua ripoti kisha aweze kufanyia kazi. Let me ask you, ladies and gentlemen, is William Ruto mentally okay? Mentally fit? Because kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z, kipindi cha maandamano ya muungano wa Azimio, we saw abductions. Do you remember Raila Odinga's bodyguard was abducted for almost 2 days? Leave alone Raila Odinga's bodyguard. Do you remember during the Gen Zs watu walikuwa abducted? Wengine wakachukuliwa kwa msitu, wakaenda wakawekwa pale. Kipindi ambapo waliweza kuwekwa kwa msitu, wakafungiwa, wakateswa. Do you remember Kasmuel walikuwa abducted? Alafu William Ruto sasa hivi anasema kwamba serikali yake haijaweza kuabduct mtu yeyote. Eti kwamba kipindi ambapo aliweza kuingia mamlakani alisema kwamba serikali yake haitaweza kumuua Mkenya. Haitaweza kumkamata Mkenya yeyote. Let me ask you, ladies and gentlemen. Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambao sasa hivi umeweza kuingia kwenye serikali wanajifanya kwamba hawajui kwamba there was abductions, si ndio? Hii ni baada ya wao kuweza kuingiza kichwa tu ndani ya serikali, si ndio? Bwana Opiyo Wandayi, the Cabinet Secretary for Energy, kipindi ambapo alikuwa ni kiongozi wa wachache kule bungeni, asubuhi moja, kipindi cha maandamano ya vijana wa Gen Z tarehe 25 Juni, kipindi ambapo walikuwa wanapitisha mswada wa bajeti, aliingia bungeni akilia kwamba mfanyakazi wake Gabriel Oguda aliweza kukamatwa akachukuliwa na watu ambao hawajulikani. Those were abductors.
Honorable Speaker, Mr. Gabriel Oguda called me at 2:20 a.m. this morning, informing me that there are people at his gate who were breaking into his compound. No sooner had he called me, Honorable Speaker, I mobilized lawyers to try and attend to his situation. But within no minute, Honorable Speaker,
Members, order. I need to hear.
Honorable Speaker, 10 minutes after Mr. Oguda called me, my phone calls were jammed. I was unable to call nor to receive calls until about 6:30 this morning. Honorable Speaker, in the ensuing period, these persons actually broke the gate of Honorable Oguda's compound, went further to break his door, and abducted him. Up to this moment I'm speaking here, we do not know the whereabouts of Mr. Oguda, who is an officer in the office of the leader of the minority party, an officer who is supposed to make our work possible. Happening on the eve of this very special day, Honorable Speaker, we don't take it lightly. And I want to explain further, Honorable Speaker. The persons who abducted Mr. Oguda are not known. Even
Alafu William Ruto anasema kwamba there is no abduction. Anasema eti kwamba serikali yake aliweza kusema kwamba haitaweza kumteka nyara Mkenya yeyote. Ama William Ruto alikuwa anamaanisha kwamba of course there was abduction, but kama kuna yeyote mwenye aliweza kufariki kutokana na hii abduction, majina yao yaweza kuandikwa. Another example, 25th vijana wa Gen Z waliweza kuingia bungeni Juni, wakaandamana pale baada ya wabunge kuweza kupitisha mswada wa bajeti. There was a guy by the name Denzel Omondi, a Jomo Kenyatta engineering student who was supposed to graduate this year. Baada ya kuingia bungeni akaweza kujirekodi kwamba tuko bungeni tunatetea rights za Wakenya. Aliweza kudisappear, aliweza kukuwa abducted, na baada ya siku chache Mwili wake ukapatikana ukiwa umerushwa upande wa Juja Kware. Kwani Denzel Omondi aliweza kujikamata? Kwani Denzel Omondi aliweza kujiua? Who bewitched President Ruto? Kipindi ambapo anasema kwamba serikali yake iliweza kusema kwamba hamna abductions. Kipindi ambapo Gen Z wanapatikana wakiwa wameuawa kwa Kware. Wale ambao miili yao iliweza kutolewa upande wa Kware dumpsite Nairobi, so walikuwa Gen Zs. You know, William Ruto is someone who uses reversed psychology. Speaks this thing, alafu does the opposite of what he spoke. Anatuambia kwamba hapata kuwepo na abductions. Kidogo vijana wa Gen Z wanakamatwa, Wakenya wanakamatwa, unakujua kwa mlango, unakamatwa, unauawa. Alafu tena anakuja kuambia kwamba there was no abduction, kipindi ambapo wapendwa wetu waliweza kukamatwa, wengine wakauawa. Matatizo mengi ni sisi wa Kenya tunajitakia. I can tell you jinsi ambavyo tunajitakia matatizo. Angalia huyu William Ruto alikuwa upande wa Kisumu town hall meeting on Thursday night. Watu ambao wanafanya tunapitia shida ni wale ambao wanamsikiliza. I'm blaming those people who are listening to President Ruto and to make the matter worse, clapping for him. Hao ndio wanafanya situation ambayo tunapitia inazidi kuongezeka. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Hao ambao wanampigia President Ruto makofi, surely speaking, sincerely speaking, kipindi ambapo President Ruto anasema eti kwamba there was no abductions, hawa ndugu zetu wa Kisumu hawajui kwamba kuna jamaa mwenye alikuwa anaitwa Denzel Omondi mwenye aliweza kukamatwa, aliweza kutekwa nyara, akauawa na mwili wake ukatupwa upande wa Juja Kware. Does it mean that sasa muungano wa Azimio umeweza kusahau? Even Azimio leaders attended the Denzel Omondi's burial in Homa Bay, including the Siaya governor James Orengo. Babu Owino was there. Does it mean that Denzel Omondi aliweza kujiua? Ndio maana anasema kwamba matatizo mengi ambayo tunapitia, wapenzi watazamaji, ni sisi tunajitakia. Endapo hawa ndugu zetu ambao walikuwa hapa kipindi ambapo William Ruto anazungumza eti kwamba hana listi yoyote ya watu ambao waliweza kukamatwa na wakauawa, endapo wangesimama na kuanza kutoka nje, William Ruto angeona aibu. Sisi wenyewe ndio tunajitakia haya. Sasa hivi William Ruto mwenye alikuwa ametuma maafisa wa polisi kuweza kuwateka nyara vijana na wakaweza kuwaua, ameweza kusafishwa. Sasa hivi anaonekana kama Mungu, anakaribishwa. Kenyans, we do forget very fast. Who bewitched Kenyans? William Ruto is speaking and he is speaking rubbish and we are busy clapping. Who bewitched Kenyans? Ladies and gentlemen, does it mean that there was no Gen Z, there was no Kenyan who was abducted and who was killed? Ni vijana wangapi ambao tuliweza kuzika? Zaidi ya 60. Wengine miili yao iko kwenye mochari, wengine hawajulikani mpaka waliko sasa hivi. Alafu sasa hivi muungano wa Azimio na William Ruto wanatuambia kwamba there was no one who was abducted. Kenya tuko na matatizo mpaka siku ambayo tutaamuka kuweza kumaliza matatizo sisi wenyewe, sioni tukijamaliza.
What is your take? Unaweza ukasema nini kuhusiana na haya mambo ambayo William Ruto ameweza kuyazungumza? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.